Kiongozi, samahani kidogo, samahani, nilikuwa naingia ofisini. Vipi mama?
Ah, humu nimefunga. Awamu.
Meneja wa huko,
Meneja hayupo.
mkurugenzi?
Kuna sehemu naelekea huko. Ndo kwenye kampuni bado hapa ni.
Ah, ila mimi nilikuwa barua ya maombi ya kazi muda mrefu hapa.
Eh.
Nilikuwa nakuja kuifuatilia, sijui imefikia wapi.
Sasa ngoja.
Bwana kiongozi, usikimbie.
Naam.
Mbona kama una haraka sana?
Sikia, sikia, kuna sehemu nawahi. Ongea vitu vyako chapu chapu, mimi niondoke.
Shida niliacha barua ya kazi hapa, ndio nitaka nisaidiwe.
Maana unaongea kama unajieleza, hapa tuko polisi. Eh, unasemaje?
Niliacha barua ya kazi, ndio nitaka nisaidiwe.
Kuna nini? Unataka upate kazi au fanyeje?
Eh, ndio maana yenyewe nitaka nipate kazi.
Yaani hivi ulivyo hivi ndio upate kazi.
Nitabadilisha muonekano bosi.
Muonekano gani? Yaani ndivyo alivyo.
Nisamee tu kule, ila nitabadilika.
Sasa meneja huyo unamsema ishatoka.
Barua ya kazi niacha imeishia hapa
Sasa hivi kuna meneja mwingine afu mimi hapa ndo nipo. Sasa naomba kama una kianzio chochote kile. Kwanza una degree gani?
na digrii 3.
Sasa hiyo na hiyo kazi yani itakuwa vigumu kupata. Hapa tunataka wasomi ambao angalau wenye degree 4 5. Sasa wewe una degree 3 na bado unakuja kwa kuforce.
Ila kusoma nimesoma.
Sasa sikiliza, ngoja. Maana kujieleza kwa maskini bado tu ni hamna lolote. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama una 600,000 au 500, naomba unipe nikakuunganishe kwenye vyeti.
Ai bosi, hiyo 600,000,
Lakini kama haipo naomba tusiongee.
hiyo 600,000 ningekuwa nayo nishafungua kibanda cha nyanya, ila naomba unisaidie.
Ah ah. Ah.
Hapa nilikuwa na 200,000.
Sasa kafungue kibanda cha nyanya.
Bosi, tafadhali tafadhali naomba nisaidie.
Fungua kibanda cha nyanya. 200,000, 200,000 unaweza kufungua kibanda cha nyanya. Hapa tunahitaji watu kidogo wenye elimu zao.
Elimu ninayo kabisa, nimesoma.
Na, naomba niende.
Ah, nisaidie.
Utakuja ongeza ongeza.
Tafadhali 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 nisaidie, nisaidie kiongozi.
Ongeza pesa, ongeza pesa.
Ah, nisaidie.
Ah, unanichafua.